Yakiwa yanapambwa kuhusiana na swala zima la kumpata spika na naibu spika wa bunge, magazeti yote yakibebwa na habari kuhusiana na siasa. Gazeti Habari Leo linaandika pazia la spika CCM la fungwa, ambapo habari hii inaandikwa kwa undani zaidi katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. Musa Zungu mgombea pekee naibu spika apigiwa kampeni, wengine watajwa kusafisha nyota wachache washindani. Masaburi ajitoa kinyang'anyiro cha kuwania uspika. Ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Habari Leo, ambapo katika kurasa za ndani nasema pazia la kuwania nafasi ya spika na naibu spika kupitia Chama cha Mapinduzi limefungwa jana saa 10 jioni katika ofisi ndogo ya chama hicho Lumumba jijini Dar es Salaam, huku wanachama waliojitokeza kuwania nafasi hizo wakibakia wale wale 22 wa juzi. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Habari Leo. Majira lenye linaandika kumekucha Dodoma, Ndugai Zungu watajwa uspika. Ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Majira Jumapili. Wanaopewa nafasi kubwa CCM, mchujo kufanyika kesho Dodoma. Dkt. Masaburi mbioni kujitoa, aeleza msimamo wake. Utaisoma kwa undani habari hii katika kurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Mzalendo na lenyewe linaandika kuhusiana na kinyang'anyiro cha uspika CCM, mbivu na mbichi leo, Watangazania wapigana vikumbo Dodoma, sita atinga viwanja vya bunge aongeza joto. Ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Mzalendo. Kitendawili cha nane atagombea nafasi ya spika kwa upande wa CCM kinatarajiwa kuteguliwa leo wakati kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa CCM NEC itakapokutana leo mjini Dodoma. Haya, katika habari picha hapo inaonyesha baadhi ya makada wa CCM ambao wamejitokeza kuwania nafasi hiyo. UV CCM yazidi kumkaba Maalim Seif. Ni umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi visiwani Zanzibar umewataka vijana kuipuuzia mijadala mazungumzo ya baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa kuhusu matokeo yaliyofutwa ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu. 150 wauawa Ufaransa, na habari hapa inaonyesha baadhi ya majeruhi wa shambulizi la kigaidi nchini Ufaransa wakiokolewa. Ndivyo linavyoandika gazeti la Mzalendo. Kipindupindu cha mtoa RC ofisini, habari hii unaipata kurasa za ndani. Serikali ya ombwa kuwanyang'anya waliotelekeza mashamba, ndivyo linavyoandika Mzalendo. Jambo Leo lenyewe linaandika saa 144 za kishindo, utaipata habari hii katika ukurasa wa pili. Ukawa walaani mauaji ya mwenyekiti Chadema huko Geita, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Jambo Leo asubuhi ya leo. Lakini habari picha inamwonyesha Rais John Magufuli. Naam, na sasa tuzigeukie kurasa za michezo kwa magazeti yaliyotufikia asubuhi ya leo. Stars kufa kupona Algiers ni timu ya soka ya Taifa Stars jana iliwatoa mashabiki wa soka vichwa chini baada ya kutoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya miamba ya Afrika Algeria katika mechi ya kuwania kufuzu michuano ya kombe la dunia 2018 kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Azam yaivutia kasi Simba, Tambo yafichua siri ya kipigo Burundi. Ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Habari Leo michezo. Lakini pia kuna habari inasema Simba haina uvumilivu, asema Maguli. Majira ya michezo yenyewe inasema Stars bado kidogo tu, wanamichezo waililia Ufaransa. Ndivyo linavyosomeka gazeti la Majira. Mzalendo michezo lenyewe linaandika Stars njia panda, Ture Ayeu kuwania tena tuzo ya mchezaji bora. Jambo Leo lenyewe linaandika Taifa Stars fantastic yapiga mpira mkubwa Algeria yachomoa, yahitaji ushindi tu kusonga mbele. Watatu wafa kwa bomu Ufaransa ikiivaa Ujerumani. Ndivyo linavyoandika gazeti la Jambo Leo. Spoti Leo, gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani pekee, inaandika bahati yao. Ndivyo linavyosomeka ili gazeti asubuhi ya leo, ambapo habari picha hapa inamuonyesha mshambuliaji wa Taifa Stars Mbwana Samatta. Lakini pia habari hii inaandika Stars 2 Algeria 2, ndivyo linavyosomeka Spoti Leo. Nihitimishe Na gazeti la Dimba na lenyewe ni mahususi kwa habari za michezo na burudani. Kere ajifungia na video za Mavugo, arejea daa ghafla kuisuka upya Simba. Ndivyo linavyosomeka. Stars yakosa mabao 11 ya wazi, yaambulia sare ya 2-2 na Waarabu. Samatta apiga bonge la bao. Yanga yaonyesha jeuri ya usajili. Lakini habari picha inaonyesha wachezaji wa Taifa Stars wakishangilia mabao waliopata katika mchezo wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya Algeria uliofanyika kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam hapo jana. Ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Dimba. Lakini pia linasema mipango tu, mechi ya Liverpool na Man United yapanguliwa, Neymar hajamfikia Ronaldo. Ndivyo ninavyoandika habari hii katika alama ya kuuliza. Ndivyo ninavyohitimisha dondoo za magazeti asubuhi ya leo. Kwako.